Ya mapokezi iliyoandaliwa na Tanbat 6 kwa ajili yako ipo tayari kwa ukaguzi wako, afande.
Nishani za Umoja wa Mataifa hutolewa kwa walinda amani ili kuenzi ushiriki wao katika operesheni za pamoja za kijeshi na kipolisi kama vile kulinda amani, juhudi za kibinadamu na misaada ya maafa. Umoja wa Mataifa ulianza kutoa nishani wakati wa vita ya Korea mnamo mwaka 1950 hadi 1953. Tangu mwaka 1955, medali nyingi za ziada za Umoja wa Mataifa zimeundwa na kutolewa kwa watu walioshiriki katika operesheni na matukio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa duniani kote. Ushirikiano kati ya Tanbat 6, MINUSCA na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wakati kofia 506 za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania zikitunukiwa kwa utumishi wao nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati katika hafla ya kuwatunuku nishani ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika Berberati katika jimbo la Mambere Kadei. Wimbo wa taifa wa Afrika ya Kati, Umoja wa Mataifa na Tanzania zilisikika katika sherehe hizo, zikifuatiwa na sauti ya gwaride na medali ya pongezi kwa makundi mbalimbali ya wanaume na wanawake waliohudumu katika ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, mbele ya mwakilishi maalum wa MINUSCA akiambatana na mkuu wa utumishi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti, aliyewapongeza walinda amani hao wa kikosi cha sita kutoka Tanzania, akiwapa salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akisema
Wa Tanzania. Pia nitumie fursa hii kutoa salamu kutoka kwa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda katika hafla hii ya kuvishwa nishani ya ulinzi wa amani. Poleni na majukumu ya ulinzi wa amani na changamoto zote mlizozipata wakati wote wa utendaji wenu wa kazi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi pamoja na maafisa na askari wote wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nawatakia gwaride na sherehe njema ya kuvishwa nishani. Afande mkuu wa majeshi anatambua kazi kubwa mlioifanya, na kwa niaba yake nawapongeza wote sana kupata medali ambazo mnastahili. Guest of honor.
Hafla hiyo iliambatana na burudani za kila namna. Kikundi maalum cha karate kikaonyesha ujuzi wao.
Na baadaye ngoma za utamaduni wa nchi mwenyeji Jamhuri ya Afrika ya Kati wakatoa burudani. Kamanda wa kikosi cha Tanbat 6 Luteni Kanali Ramadhani Shabani Ramadhani akatoa shukrani zake mbele ya mgeni mwakilishi kamanda wa MINUSCA kutoka makao makuu ya MINUSCA mjini Bangui, Brigadier General Simon Nduru, akitambua kuwa uwepo wake ni uwakilishi tosha wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
It was an honor for me to welcome you, our guest of honor, sir, to award us the United Nations Peacekeeping Medal in the name of the Secretary General Antonio Guterres at this ceremony.
Ni miaka 6 sasa tangu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lijitolee kusaidia amani ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kupitia MINUSCA. Kikosi hiki cha Tanzania kimetambulika kwa umahiri wake kwenye operesheni za kijeshi za kulinda amani. Kikosi cha sita walianza jukumu la ulinzi wa amani tangu Desemba 2022 mwaka jana, na wametekeleza ilivyo vyema jukumu la kulinda raia, kukabiliana na migogoro inayoendelea, kufanya doria za muda mrefu, pamoja na kudhibiti maeneo na ufuatiliaji katika maeneo mbalimbali, na kufundisha ujasiriamali, afya na elimu katika vijiji mbalimbali nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nikiripoti kutoka hapa Berberati Mambere Kadei, mimi ni Kapteni Mwijage Francis Inyoma, afisa habari wa kikosi cha sita Tanbat 6